Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Bethel International Television. Napenda nitilie mkazo ushuhuda wa huyu mama ambaye alikuwa amekuja kabisa hawezi kutembea, na alikuja kanisani alikuwa anabebwa kwenye kiti, na cha kushangaza zaidi, baada ya kumwombea tu nikaona muujiza umetendeka katika maisha yake. Huyu ni Yesu, si mimi nimefanya. Yamkini kwenye maisha yako kuna vitu havitembei, yamkini kwenye maisha yako kuna biashara haitembei. Nataka nikuthibitishie kwamba Mungu ninayemtumikia anakwenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba nayajua mawazo anayowazia Bwana, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri ya kuwatakia ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu ana mpango mzuri na ndoa yako. Mungu ana mpango mzuri na ugonjwa unaopitia. Yamkini Mungu kupitia hii video ninahitaji maisha yako yabadilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu Mungu tunayemtumikia anatenda mambo makuu na maishani mwako, na amini baada ya kuangalia hii video ataenda kutenda mambo makuu. Shalom.
Huyu amefungwa hapa. Can I prophesy? Nimeona kuna mtu yupo kwenye sehemu unknown, haifahamiki wala sio ziwa, ila ni nchi kavu. Kamfunga minyororo huku na huku. Kwa mimi nilichokuwa nafanya namtumia malaika kule, wakamfungua. Na hii minyororo inawaka moto ambayo amefungwa nayo huyu. Yaani inaua na inawaka moto kabisa. Mama, ushawahi kusikia kitu kama cha moto?
Eh, nasikia.
Ushawahi kuniambia mimi kama kuna kitu cha moto kimekuroga?
Hapana.
Au labda kuna wanao umwalisiana?
Hao wanajua.
Wewe unaijua na wewe unaijua. Mmewahi kuonana na mimi? Can I prophesy? Huwa mnaona, naona huku kuna moto pembeni.
Ndio, ni kweli.
Ni kweli. Mimi nimeona spiritual ndio nilikuwa namfanyia deliverance. Sema asante Yesu kwa kumweka huru.
Asante.
Sema asante Yesu kwa kumweka huru mama yangu yuko huru kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuweka mama yangu uko huru kwa jina la Yesu.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Nimeonyeshwa haya matatizo unapitia sasa hivi, mikono imevimba na ngozi inachubuka na miguu, hivi vitu vilivyokutokea vilianzia kwenye ulimwengu wa roho, tena kwenye ndoto. Na can I prophesy? Na hiki kilichokuharibu hapa ni kimiminika cha kishetani. Sijui kwenye ndoto unaletewaje hivi vitu, lakini mimi naona ndio muhimu kutabiri zaidi ya wewe kupona kwako. Na anasema naomba akapone katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Weka mkono wako mbele, sema Bwana Yesu, tunaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Tunatoa siku moja. Tunatoa siku moja. Tunatoa siku moja. Tunatoa siku moja. Akapone kwa jina la Yesu. Piga makofi. Bwana Yesu, ili uwe Bwana tena na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi. Ukamtenge shetani kama mashariki.
Kwa jina naitwa Maria Zakaria, natokea Kijichi, Mbagala. Tatizo lilikuwa ni la miguu na lilianza tu kama vile kuna siku nikawa nimeamka asubuhi nikawa nawashwa sana kidole cha kwanza na cha pili. Nilivyojikuna kikatoka lengelenge kama vile nimeungua moto. Nikafikiria kwamba ni labda fungus, nikaenda nikanunua dawa hospitali nani kwenye maduka ya madawa Candistat. Nikaja nikapaka. Lakini nilipopaka nikakuta kama vile vile vipele vikawa vimehamia kwenye nyayo. Yale malengelenge yakawa yameingia kwenye nyayo, yakawa yamepiga tu sehemu pap pap kama nne hivi, mguu mmoja huo wa kushoto. Nikawa bado sielewi, nikawa naendelea kupaka ile dawa, ikaja ikahamia kwenye mikono, upande huu na upande huu, sehemu hizi. Nikawa bado na shangaa shangaa napaka ile dawa, nikaona kama vile vimeongezeka mkono wote. Nikaamua kwenda hospitali Kilwa Road, wakaniandikia antibiotic nimeze, nikawa na meza. Lakini sasa nikajikuta kama vile vipele kadri vinavyokaa na antibiotic na meza, ikawa kama vimeongezeka na vikawa vinatia mwasho mkali. Nikarudi tena hospitali, wakawa wameniandikia sindano, nikachoma sindano 7. Kurudi baada ya kumaliza sindano 7, yani wakati nachoma hizo sindano 7 ni kwamba Tatizo likawa bado linaendelea, yani ni kwamba kama vile alishtuki kurudi nyuma, yani sioni nafuu yoyote. Matokeo yake ikamia na mguu wa pili hivyo hivyo kwenye unyayo, ndipo nachanganyikiwa na mkono wa kushoto, lengelenge kama vile nimeungua moto. Sasa moto ikawa kama nimeungua moto, lakini zinatoa mwasho mkali, alafu kisha kuna zinatoa kama maji maji fulani, na wakati wa kukuna vinaweza vikapasuka, alafu baadaye vina sealed tena upya, vinakuwa kama vile hapakupasuka pale mahali. Kwa hiyo nikaenda tena na hospitali moja iko Mnazi Mmoja pale, na wenyewe wakaniandikia dozi ya dawa, nikawa natumia. Wakawa wananiambia kwamba hii itakuwa sijui antifungus, kila daktari akawa anazungumza la kwake. Nikaenda na kwa dokta mmoja wa magonjwa ya ngozi, naye akaniandikia dozi, nikawa natumia. Kwa kifupi ni kwamba nimetumia dawa kwa muda mrefu kama miezi 4 hivi iliyopita. Baada ya hapo tatizo likahama, baada ya kuwa lengelenge tena likatoa kama vipele vya joto. Nadhani kutokana na zile dawa nilizokuwa natumia zikawa zinapunguza ukali wa ile sumu ya ile tatizo. Kwa hiyo ikawa kama vipele vya joto, lakini vyenye mwasho mkali kiasi kwamba nikiwashwa na washa mpaka nahisi kama nachanganyikiwa fulani hivi. Basi nikadumu katika hiyo hali, natumia dawa hizo bila mafanikio. Baadaye nikampata mtoto wa shemeji yangu, akaniambia hebu ngoja tu tukajaribu kwenye maombi. Ndio nikatoka, ilikuwa siku ya yule mtoto wa shemeji yangu alikuja siku ya Jumanne pale nyumbani, akaja akanieleza ile makubwa, hebu ngoja tukajaribu maombi. Tena yule binti ni wa Kiislamu, lakini yeye anasema kwamba kuna watu walishawahi kusikia wanazungumzia hiyo nani kwa huyu Nabii Danieli. Baada ya kuniambia hivyo, nikamwambia basi kesho nipeleke siku ya Jumatano, kwa sababu tayari nilishachoshwa na ule ugonjwa. Na wakati naamua kuja ni kwamba hii miguu ilikuwa imevimba kiasi kwamba hapa na pale siwezi kutembea mpaka nishikiliwe mikono. Na yani mpaka nilikuwa nafikiria kwamba nikifanya hivi naweza ikamwagika maji na mikono hivyo hivyo imevimba hivi. Basi siku ya Jumanne nilipopata hiyo taarifa, siku ya Jumatano tukatoka pale mida ya saa 4 tukaja pale Sabasaba kwa Nabii Danieli. Tumekaa, baadaye akawa ametoka akaniangalia, akaniambia mama, vumilia, muda utakaofika nitakufanyia maombi. Tukawa tumekaa mpaka kufika majira ya saa 8 saa 9 hivi maombi yakawa yameanza. Akaanza kumfanyia maombi, lakini kwa kweli nilikuwa siwezi kutembea, ni kwamba mpaka nashikiliwa, na ndo hali ambayo nilikuwa nayo kiasi kwamba mimi mwenyewe nilishajikatia tamaa, nikawa nimeamua tu basi liwalo na liwe. Akanianzia maombi pale. Nabii Danieli kwa kweli alichonifanyia yeye, aliniambia tu kwamba nenda kanunue chumvi. Alimwambia binti yangu ambaye nilifuatana naye akaenda kununua chumvi, akaibariki ile chumvi, akaniambia niende nikasome kwenye Bible chumvi inavyofanya kazi na imani yangu itaniponya. Nikachukua ile chumvi nikarudi nyumbani, nikawa naitumia kama mboga kama kawaida na maombi yake, wakati ameshaniombea nikasoma Bible ule ukurasa aliokuwa ameniambia, basi na mimi nikaamini kama ndio hivyo nitapona. Kesho yake ikawa siku ya Alhamisi. Kwanza siku ile ya Jumatano yenyewe usiku nimewashwa mara mbili. Maana ilikuwa nawashwa wakati wowote, nikiamua kuwasha na ninawasha mpaka nachanganyikiwa, mpaka nipate msaada hivi. Yaani kwa mfano kama najikuna miguuni, toke tu wanishikilie mikono au washike huu mguu sasa, sababu nilikuwa nahisi kama kuna wadudu fulani. Sasa wakiubana ile damu sinakuwa haitembei, kwa hiyo inakuwa wanaacha wale kufanya vile. Basi siku ile ya Jumatano kuamkia Alhamisi nimewasha mara mbili tu usiku, maana inakuwaga hata ikianza usiku naamka nakaa kitako na kuna. Siku ya Alhamisi nikaamka kama kawaida saa 8 nikarudi tena kwenye maombi, akazidi kuniombea, nikarudi. Na siku ile ya Alhamisi nikawa nimejikuna mara tatu.
Kutwa ile nzima wakati huwa najikuna haina hesabu.
Mm.
Yaani mi nilikuwa ni mtu wa kujikuna mpaka najikuta kama nataka kuchanganyikiwa kwa kusema ule ukweli. Alafu na muda mwingi kule nyumbani nilikuwa na tabia ya kukaa tu kwenye neti. Nilishaanza kuwa muoga sasa, hata inzi namuogopa, hata mbu namuogopa. Sababu inzi akinitua tu mi naanza ile tatizo. Sasa siku ile ya Alhamisi ile nimejikuna mara tatu nikiwa pale kanisani kwake. Akaniombea tena, nikarudi. Usiku wa Alhamisi nimejikuna mara moja kuamkia Ijumaa, na miguu nikaikuta kama inaanza kuwa miepesi. Kitendo ambacho nilikuwa nafikiria sio kweli, sababu tayari imani ilishaanza kunitoka.
Mm.
Siku ya Ijumaa nikaamka nikaenda tena kawaida kama kwenye maombi ya wiki ile iliyopita ninavyokuambia. Nilipofika pale nikajikuta kwa kweli miguu imenywea kama hivi. Wewe si unaiona kama imevimba? Mimi nasema imenywea kwa sababu ilikuwa imevimba mara tatu ya hivi.
Mm.
Ungeiona wakati nipo usingeamini leo ninavyozungumza niko hivi. Alafu nilikuwa siwezi kuvaa sandals au ndala zangu. Ni kwamba walishaninunulia ndala ambazo ni oversize ambazo naweza angalau nikaingiza nikitaka kwenda chooni niwe naziburuza hivi. Hizi haziingii, zilikuwa haziingii. Lakini siku ya Ijumaa nikakuta kwamba kidogo miguu kwa kweli sio kidogo imenywea kwa kweli. Alafu na ule muwasho kama unapungua.
Umepungua.
Na ile kumwagika maji nikaona tu ni kama kwa kweli hayatoki tuseme.
Mm. Inaonekana kabisa.
Huu weusi bado upo.
Mm.
Na huu weusi hata wakati kipindi cha nyuma ulikuwepo. Kwamba napaka dawa lakini asubuhi nikiamka ni kama mtu kanimwagia mkaa. Kwa hiyo weusi huu bado upo, lakini kuwashwa kumeisha, maji yamepungua, miguu imenywea, usingizi nalala. Namshukuru Nabii Daniel kwa kusema ule kweli.
Mm.
Kuja siku ya Jumapili nikashtukia nimevaa sendo zangu, ingawaje haziingii vizuri, lakini angalau kidogo zinaingia. Maana nilikuwa siwezi hata kuingia humu kabisa.
Mm.
Basi lakini nimedumu na ugonjwa kama miezi 4.
Mm.
Na hiyo minne kwa kusema ule ukweli nilikuwa sijaenda kwenye maombi ya aina nyingine yoyote.
Mm.
Nikawa tu nimehangaika mahospitalini, alafu ni ghafla tu nikajikuta kama ni mtu ambaye nimekosa imani, nikawa nimejikatia tamaa. Kiasi kwamba wanangu wakiniambia, nikawa naambia ah, acheni hichi kikombe mimi nikinywe.
Mm.
Naambia hivyo. Naambia nielekee hiki kikombe na kinywa, acheni nikinywe. Lakini Mungu yu mwema.
Mm.
Yaani yule binti ni wa Kiislamu, kaja yeye ni mwalimu, akaniambia mama, unajua wanapokaa mkusanyiko wanaongea nini? Nikasema mama, ngoja nikupeleke sehemu fulani. Ndio akanipeleka kwa Nabii Daniel. Nilikuwa simjui kwa kweli.
Mm.
Namshukuru Mungu, nimefika vizuri.
Mm.
Yaani nilikuwa siwezi kukaa hivi muda mrefu kama hivi.
Mm.
Haiwezekani. Ninalala kitandani, ni mtu wa kulia, naogeshwa, navalishwa, nafanyiwa kila kitu kama mtoto mdogo. Kuanzia jana ndio nimeanza kuoga mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Una familia? Mm.
Na familia yangu ndio watano.
Watoto wangapi? Watano. Mm.
Ninachotaka kusema kwa kweli, maombi yanasaidia.
Mm.
Mtu kama una tatizo lako ndani, ukawa umejaribu, umeshaenda kwenye mahospitali, ukaona kwamba hakieleweki, hebu ingia kwenye maombi. Mungu yupo na anasaidia. Yaani ushauri wangu mkubwa ni huo. Mimi mwenyewe saa zingine nilikuwa nikienda hospitali, madaktari wananipa pole hata mara tatu tatu. Maana wananifanyia vipimo na nini na nini, alafu pole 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 mama pole, nainuka. Lakini nilipoenda kwenye maombi, mambo yangu yameenda vizuri, homa yangu imeisha. Ushauri kwa wenzangu, jamani, mkiona tatizo linakubabatiza, nenda kwenye maombi, na ikiwezekana, hebu mfuate huyu Nabii Danieli, anatenda kwa kweli.
Mm.
Mi leo siku ya sita niko hivi, namshukuru sana.
Na hutumii dawa yoyote, ni maombi tu.
Situmii sasa dawa yoyote, sinaogopa sasa. Tangu nimeanza maombi akaniambia chukua hii chumvi, nenda kasome Bible.
Mm. Mm.
Mstari akaniambia Wafalme sura ya 2 mstari wa 19 soma.
Mm.
Nikasoma pale. Basi.
Kicha mimi nalamba ile chumvi yangu kidogo, nyingine wanatumia kwenye mboga tena, baada hata haijaisha najikuta nipo hivi kiasi kwamba nakuwa siamini. Mimi mwenyewe nilipofika pale, yule binti akawa amenileta mpaka pale. Nilipomwona yule kijana, mbona bado kijana mdogo huyu, nakuaje? Lakini akaniambia, mama, Mungu kaniambia utapona. Nililia. Alafu sikuamini ninachoambiwa na kijana mdogo kama yule. Baadaye maombi yalipokuja kuanza, nilipokuwa naona jinsi alivyo na uwezo wa kuhubiri, nikaona uwepo wa Mungu upo, nitapona. Nikazidi kujipa imani. Yaani hata saa hizi mimi ninamheshimu Nabii Daniel Shillah kuliko maelezo. Kwa kusema ule ukweli, namshukuru Mungu. Nilishatingwa tayari na nilishakubali. Kwa sababu upele ulianza kama masiara, alafu ukaenea ghafla, alafu kawa usikii dawa. Namshukuru Mungu. Natoa ushauri kwa watu jamani, waje kwa Nabii Danieli, anaponya. Mimi nimepona mpaka sasa hivi. Leo siku ya 6 nimepona. Siku ya 6 natembea mwenyewe bila kushikiliwa na mabinti zangu. Nilikuwa nashikiliwa. Kwa sababu walikuwa hawana imani mimi nitoke peke yangu. Alafu nilikuwa sitoki hata nje ya geti yangu mwenyewe. Siwezi. Chumbani sitting room siwezi mpaka nishikiliwe. Nilikuwa nashinda chumbani. Lakini mume wangu ana hamu sana Mungu.
Na watoto wanasemaje?
Maana ya kusema wewe si ndio ambao walikuwa wananishika mikono. Muulize huyu dada, walikuwa wananishika mikono, wananileta na wananiburuza, wananirudisha. Mpaka leo eti wananiambia mwacheni naenda naye mwenyewe. Hawaamini. Alafu walikuwa na wenyewe ni watu wa kulia. Mimi nikilia nao wanalia. Na sio watoto wadogo, ni mama wazima, lakini walikuwa wanalia. Wanasema sasa tumepoteza mama. Namshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Rehema Mongi. Mimi ni protocol katika kanisa la Betheli pale Sabasaba. Nakubaliana na mama alichokisema kwa sababu sisi ndo tulimpokea pale kanisani Betheli na tuliona hali yake ya miguu na ugonjwa uliokuwa unaendelea. Kiukweli Mungu ametenda na amefanya kwa mama huyu, japo alikuwa amekata tamaa, lakini sasa na imani kwamba anajua kwamba Mungu yupo na ndiye aliyemsaidia. Sio kupitia Daniel Shillah, ni Mungu ambaye amemuongoza Daniel Shillah na kumponya mama yetu mpendwa ambaye alikuwa ashakata tamaa. Hata familia yake, mume wake, watoto wake walikata tamaa, lakini hakika nao Mungu amewasaidia mpaka nao wanaweza kumwamini Mungu yupo na anaweza kutenda juu ya jambo hilo. Pia tunakukaribisha wewe mwenye shida mbalimbali ambao unatutazama kwa sasa au unatusikiliza. Tunakaribisha pale Sabasaba katika ghorofa, katika jengo la IPP Betheli, ambao utakutana na Daniel Shillah ambao ni nabii ambaye anaweza kukuongoza katika jambo lolote ambao Mungu anamtumia ili wewe kijana, mama, mzee, babu, mtoto, ili uweze kumwamini kwamba Mungu yupo na anaweza kukusaidia katika jambo lolote. Usikate tamaa, kwani Mungu yupo na anaendelea kutupigania.